Swakelwa manga nganya wetoe tangani abwetoe lolenge ho Mtambala lolololololo itombwe.
Na kukaribisha kwa mara nyingine tena ukiwa ni mtazamaji na mfuatiliaji wa kila kitu ambacho Didas TV nakuwa kikujia nacho kwa kila siku. Kabla yote kwanza nikujuze kwanza, nite Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Ukitazama hapa tuko ndani ya mji wa Baraka ambako kuna mgomo ambao tunaita ni mgomo baridi au ville morte ambao inakwenda kuheshimiwa kwa siku ya leo ikiwa ni tariki 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Raia wa Baraka ilikwenda kuheshimisha neno ambalo shirika la raia ilikuja kutoa kwamba tuwashindikize watu wa Uvira kwa vile ambavyo wanakataa Kanali Olivier Gatasi kusimamia muji wa Uvira. Lipi chanzo na mengi zaidi utakwenda kuyafuatilia na utayajua endapo utakwenda kufuatilia mazungumzo ambao vyombo vya habari vimekwenda kuongea na kiongozi wa Societe Civile ndani ya muji wa Baraka. Karibu na usikose kulike na kucomment na kushare kazi zetu.
Be Jojo Ngonda, jambo.
Jambo bwana mtangazaji.
Leo tukiwa ndani ya mji wa Baraka, haswa ukimya unazidi kutanda. Wewe kama kiongozi wa shirika la kiraia unaweza kuelezea vyombo vya mahali kitu gani kwa muda kama nao?
Ya kwanza mbele ya yote ni kushukuru raia ambapo ni ya tarafa la Fizi na jiji la Baraka kwa ujumla, kwa sababu walitikia wito na waliona faida ya wito. Ndio maana leo unakutana jiji la Baraka lote hakuna aina yoyote ile ambapo wanaita katika lugha ya Kimombo maaktivite ambapo imepitika katika jiji letu la Baraka. Na shabaha sisi kama wakuu viongozi wa mashirika za kiraia kuitisha mgomo baridi wa watu kuikaa kwenye manyumba na kutokufanya kazi ni kufatana na kushindikiza serikali yetu ya Kongo ya Kinshasa ambapo imetuma kamanda wa kijeshi ambapo anaitwa Olivier Gatasi. Yeye ambapo walituma Bukavu inaanguka. Yeye ni mojawapo wa askari majeshi ambapo wanakuwa wanakimbia kwenye mstari wa vita na kuondoa vikosi vyote. Kwa hiyo tena wamemleta katika jiji letu la Uvira, na tukiona Uvira tunaona Baraka. Kwa hiyo ndo sisi kama mashirika za kiraia tumesema kwamba nyeti hatuwezi itika tena ule Olivier Gatasi arudie katika jiji letu la Uvira au Baraka.
Siku bila kazi itachukua muda wa siku ngapi?
Siku bila kazi tunajua kwamba tumeitisha na kwa leo tumefanya na raia imeitika, na kwa kuona shida ambapo raia nazo kila mara kwa mara, najua kwamba kesho watu watafanya kwanza kazi na Jumamosi na Jumapili, lakini baada ya leo tutazungumzia mengine baada ya kuikaa pamoja na watu ili kupangilia ingine mipango mpaka hadi pale yule mkuu wa jeshi ambapo ametumwa wa operation pamoja na renseignement bwana Olivier Gatasi. Ya pili napenda niwaambie hivi wanawatangazaji, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajiuliza labda ni juu ya hali yake ya kuwa na hali ya kitusi. Ndio maana sisi kama wakuu viongozi wa shirika za kiraia tunamkataa. Hatumkatai juu ya hali ya morfoloji yake, hatumkatai juu ya hali ya kuwa ya kabila wake, ni Mkongomani na anatumikia nchi ya Kongo, lakini hatumtaki katika Kivu yetu kwa sababu ni traitre, kwa sababu ni jeshi ambapo hafai kuwa katika jeshi kwa siku hizi katika eneo letu ambapo sisi kama raia tunakuwa tunapata amani kidogo kidogo.
Ndiyo, mmesi kwa raia kuto kutembea aiza siku bila kazi, na tukiangalia asilimia ni watu 90 ambao labda wameweza kuheshimisha. Na kulingana na hilo, kiongozi, mlichukuliaje swala kama na hilo?
Ukishasema asilimia 90 kwetu sisi tayari tunasema kwamba tunashinda. Kwa hiyo ukiangalia kila nafasi hapa unakutana watu wote hakuna kazi. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema kwamba sio asilimia 90, sisi tunaona kwamba ni asilimia kwa mia, kwa sababu ukiangalia wachuuzi wote wamefunga, hakuna magari ambapo inatembea, hakuna pia mamoto.
Hakuna biashara vidogo vidogo ambapo mnaona katika mgini. Kwa hiyo watu kutembea ni lazima watembee ili uangalie kama kweli watu waliheshimu mgomo ambapo baridi ambapo sisi tumeita watu kukaa kwenye manyumba, na ndio maana unaona watu wanatembea tembea, sio kwamba wanatembea kwamba wanafanya kazi. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema kwamba ndio maana tulitanguliza shukurani zetu kwa raia wa tarafa la Fizi na jiji la Baraka kwa ujumla na wenzetu wa Uvira kwa kazi ambapo tunaendelea kufanya ili hadi koze yetu itikiwe na serikali ya Kinshasa kwamba hatumutaki yule General Olivier Gatasi aondoke, watulete mtu mwingine. Kuna zingine eneo ambapo wanapaswa kwenda kutumikia, sio kwamba aje tena tumike katika Uvira na jiji la Baraka.
Ujumbe kwa raia wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka kwa pekee.
Ujumbe ni kuambia raia wote kwamba tunawashukuru kwa yote, na ya pili, komba yetu iko continuel, haitaishia leo na siku mbili tatu, najua tutaambia watu namna gani tutajiendesha, ila kwa leo tunawaambia kwamba tunawashukuru na tutaendelea hadi wakati Olivier Gatasi watamtosha na serikali ya Kinshasa. Hatumkatai, ni Mkongomani, hatumkatai juu ya sura yake na hatumkatai juu ya kuwa kwamba ni juu ya ukabila. Tunamkataa kwa sababu ni threat, ni mtu ambapo alipana jiji la Bukavu pasipo kupigana na kuondoka hivyo hivyo na kuachia madui wale ambapo wanatingizika kiakili wa Corneille Nangaa na Joseph Kabila na wengine maeneo yetu ambapo serikali ingepashwa kuikaa.
Ndio, redio za nyumbani zinakushukuru.
Asante. Ni mimi pia ninawashukuru watangazaji wote wa nyumbani ambapo wanaendelea kuja kutuuliza lengo ya sisi kufanya mgomo baridi ni juu ya kushindikiza serikali itike malalamiko ya sisi raia, ambapo tunaomba wamuondoe yule mkuu wa jeshi ambapo anahusika na operation pamoja na renseignement katika Sud Kivu yetu. Tukisema Sud Kivu tunaona jiji la Uvira pamoja na jiji la Baraka.
Asante.
Asante.
Mtazamaji wa Didas TV na kukaribisha kwa mara nyingine, na tuko na moja kati ya malida wa mji wa Baraka na akiwa ni raia ambaye atakwenda kutoa maoni yake kufuatana na mgomo baridi ambao umekwenda kuheshimika na au kuheshimishwa na raia wa mji wa Baraka tariki 4 hii ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Ongeza kujitambulisha.
Naitwa Orfe Yamone Akamengele, nikiwa mkaaji wa jiji la Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla.
Asante sana. Tulikuwa nahitaji pia tupate maoni yako kufuatana na mgomo baridi ambao mmekuja kuheshimisha kwa siku ya leo.
Tunashukuru kwanza raia ambayo ilikubali wito wa mashirika za kiraia kwa kukubali kubaki manyumbani na kusitisha activite yote ile ya kibiashara. Kweli watu wamekubali na tunaona kama vile mnavyo observe ninyi wenyewe, ville morte yetu iko 100% réussi, na ile ni jambo la kushukuru raia ambao wanaungana pamoja na wa viongozi wa mashirika za kiraia kwa ajili ya kutetea hoja ambayo wenyewe wanahitaji itendeke.
Na ungeweza pia kuweza kuelewesha watu kwa nini mmeweza kufanya mgomo baridi hapa Baraka?
Tumefanya huu mgomo kwa sababu rais wa nchi amechukua azimio ya kumtuma mtu ambaye alikamatisha jiji la Goma na jiji la Bukavu aje Uvira kwa ajili ya kuongoza majeshi pale na operation. Na ile hali ilitufanya sisi kuwa na woga kusema kwamba atakapokuwa pale Uvira atafanya jitihada zote zile ile Uvira ipate kuanguka mikononi mwa waasi. Na ndio maana tukasema kwamba hatutakubali sisi raia, kama watatupiga masase watupige masase, kama watatufunga watufunge, lakini tumkatae ule generali ambaye aliwahi kufanya maovu kwa ajili ya kuangusha Bukavu na Goma. Na ndio maana na leo sisi tumeungana na wenzetu wa Uvira ili kukataa katu katu presence ya General Olivier Gasita pale Uvira. Arudishwe mahali ambapo alitoka na wala pelekwe mahali pengine ambapo panakuwa jeshi la FARDC. Aliongoze kule, hapana huku eneo ambapo panakuwa vita kali.
Labda ungekuwa na ujumbe gani kwa raia wa mji wa Baraka?
Raia wa mji wa Baraka, tuungane na wazalendo, tuungane na FARDC kwa kutetea nchi yetu, kwa sababu nchi inakuwa hatarini, na sisi raia kama tusimami, basi nchi yetu itaenda kupelekwa na waasi. Ndio maana tuwe pamoja, tushikamane, maovu tuwe tunayadenonse, na hali nzuri ndiyo tuwe tunaappuyer, ile itakuwa ni msaada bora kwa nchi yetu.
Ujumbe wako pia kwa watu wa Uvira na mashirika yote ya kiraia hapa Baraka?
Natoa ujumbe kwa watu wa Uvira ni kwamba wasi desiste, wazidi kushikamana ili Gasita atoke Uvira. Kabla hajatoka wasiachilie kabisa. Tuko pamoja, tuko sambamba, hatutaachiliana. Uvira ni Baraka, Uvira ni Fizi. Kwa hiyo tushikamane mpaka pale ambapo President de la Republique atachukua azimio ya kumhamisha Uvira na kupelekwa mahali pengine.
Ujumbe pia kwa serikali kwa kumalizia.
Kwa serikali ni itike wito wa raia na ikubali yale ambayo raia inahitaji, itakuwa msaada bora.
Asante sana, yakiwa ni malalamiko ya raia wa mji wa Baraka, na pia tuseme kwamba tunakushukuru kwa muda wako.
Ni mimi nashukuru zaidi.
Asante. Mtazamaji wa Didas TV, na tume kwamba ulikwenda kutufuatilia vya kutosha mazungumzo yetu ya siku ya leo na kiongozi wa shirika la raia ndani ya mji wa Baraka ambaye ni Abe Jojo Ngonda, ambaye alikwenda kutamka mengi sana juu ya mgomo baridi ambao ulikwenda kuwa kuheshimiwa ndani ya mji wa Baraka leo tariki 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Awache niseme na kushukuru kwa kuendelea kutufuata, usikose kulike, kucomment na kushare kazi zetu. Nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mbele ya kamera ni Anton Malashi, na kushukuru.
Eleswakelwa mangae nganya wetoe.